Mimi ninaitwa Kelvin Sabato Kongwe.
Ndio.
Nipo Gwambina na nataka nipandishe timu daraja kwa msimu huu.
Ndio.
Kikubwa mchezaji anaangalia maisha. Yaani kwa sasa hivi kipindi hichi cha msimu kwa mpira wa Tanzania sasa hivi wachezaji wanaangalia maisha. Kwa hiyo mimi Gwambina amenipa mahitaji yangu ninayotaka, nimeona timu ambayo inastahili kwa mimi na mahitaji yangu ninayotaka, nimeamua kuja.
Ndio. Na sasa unaonaje maisha ya Gwambina na ligi soka daraja la kwanza?
Maisha ya Gwambina ni mazuri sana sana. Yaani kwa soka Kitanzania, yaani timu kama kitapanda daraja, wachezaji wengi watapata mafanikio makubwa, sababu italeta tofauti wa kuhudumia wachezaji vizuri. Yaani tofauti kubwa sana kuna timu zingine na Gwambina.
Umecheza ligi kuu kwa msimu mingapi, Kevin?
Ligi kuu sasa hivi ni msimu wa nne naona.
Ligi kuu.
Ligi kuu msimu minne.
Msimu minne.
Kia Mwadui, nimetumikia Stendi, nimetumikia nani Mtibwa, nimetumikia nani Majimaji.
Mtibwa. Maji Maji. Katika kipindi chote hiki ambacho umecheza, tofauti gani ambayo uliiona katika maisha ya mpira wa Tanzania mpaka saizi kwa Gwambina?
Tofauti maisha ni magumu ya Tanzania, na wachezaji mpira wengi wana maisha magumu sana kutokana na timu zetu hizi kukosa watu wadhamini na kukosa wadhamini ndio kitu kikubwa kinachosumbua Tanzania. Lakini timu nyingi zilikuwa na wadhamini, wachezaji maisha yao yalikuwa mazuri. Angalau wenzetu kama South Africa huko watu wana enjoy mpira. Yaani mtu anakuja, yani anakuja kufanya kazi yake ya mpira tu, afikirii sina kodi, sina nini, afikiri chochote na zaidi ya mpira tu. Sasa Tanzania ni ngumu, mtu unawaza kodi, si unawaza nini, unawaza nini. Mpira hapo huwezi kuwa ukacheza perfect kabisa.
Sawa.
Mimi nafasi yangu kubwa striker, kufunga magoli ili timu ipate pointi 3.
Sawa sawa. Mipira iliyokufa wachezaji wengi inakuwa migumu kuipiga na kufunga, lakini Kevin ni mmoja ya wachezaji ambao una uwezo huo, pengine mpaka Gwambina huko ushafanya hivyo au ni ilikuwa Mtibwa tu?
Kote mimi napoenda nishafanya hivyo. Yaani hapo imetokea tu yani. Yaani imetokea tu kufunga magoli ya faulu, lakini sijawahi kufanya mazoezi.
Kwa nini?
Basi tumetokea Mungu tu ameamua, ameamua tu yani.
Kipaji. Yeah.
Kwa labda kwa msimu huu au misimu iliyopita hivyo yani, nikiwa faulu nipige vizuri.
Na nani ambaye ni nyota wako kwa soka labda kimataifa, hapa nyumbani au kimataifa?
Mimi nyota yangu kwa nje ya Asamoah Gyan ndio role model.
Mhm.
Yeah.
Kwa Bongo
Kwa bongo bwana ni mimi mwenyewe.
wewe mwenyewe. Sasa tuje katika ligi soka ya kwanza. Gwambina ni timu ambayo ni mpya niseme, na matarajio yake ni kuona kwamba inapanda ligi kuu. Mashabiki wa timu hii kwa upande wa Misungwi wameipokeaje timu hii, na unavyoona tangu umeanza kucheza ligi hii ya kwanza, hali ikoje?
Hali mpaka sasa hivi ni nzuri sana, tupo vizuri, tumejiandaa vizuri na washabiki wa Misungwi na waahidi lazima tupandishe daraja timu. Kwa uwepo wao, support yao kubwa wanavyotuoneshea, yani wanaipenda sana. Mimi nimependa, wanapenda sana timu yao. Yaani wako lili kabisa kwa timu yao. Ni kitu kikubwa ndio hicho tu.
Ukuwahi kuishi ukanda huu wa Mwanza, lakini kanda ya Ziwa umeishi vipi ukilinganisha Shinyanga na hapa?
Yaani kote ni ukanda mmoja, yani mambo yani yale yale. Hamna tofauti yani, mambo yale yale.
Timu ya taifa ulicheza kwa kipindi fulani hivi, vipi unavyoiona sasa hizi timu ya taifa inavyokwenda katika mashindano ya kimataifa?
Mwenendo mzuri, kutolewa mashindanoni sio kitu cha yani cha kusema watu walalamike au nini, hamna, ni mambo ya mpira. Kila mtu anapambana kutokana na alivyojiandaa ili aweze kufanikisha malengo yake ya nchi. Lakini bahati mbaya tumepoteza mchezo ule, sio kitu cha kulaumu. Tusupport tu bado timu yetu, bado tunaweza kufika mbali na kufika malengo yetu tunayotaka.
Lakini inavyoitwa timu ya taifa huku chini naona kama hawafiki hivi. Tutakuona lini tena timu ya taifa?
Mungu akipenda, huwezi jua. Mungu akipenda inategemea, sio kama mtu wako chini hawafiki. Inategemeana umefanya kitu gani. Lakini wanafika kote, inategemea umefanya kitu gani. Kwa Mungu akipenda unaweza kunisikia tena.
Vitu gani upende katika maisha ya mpira vifanyike?
Kumdhulumu mchezaji. Yaani kumdhulumu, yani kama mfano sign fee ummalizie au umpi au yani unamlipa kidogo kidogo, sio kitu kizuri. Ili tuendelee katika maisha ya mpira Tanzania, mchezaji alipo kwa wakati ndio tutafanikiwa.
Unataka kuniambia haya yanafanyika?
Inafanyika, mimi nishapitia sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu anijalia Gwambina sasa hivi sikutana na vitu hivyo na enjoy.
Umedhulumiwa mara ngapi?
Mara nyingi yani mchezaji wa mpira wa Tanzania hamna mtu asiyodhulumiwa.
Unataka uniambia wote hao unamuona wanacheza katika klabu hizi kubwa kubwa ndogo ndogo wanadhulumiwa sana tu?
Wengi wanadhulumiwa, hamna mtu asiyodhulumiwa. Sema ndio hivyo, tunabidi kazi yako uweze kufanya nini na nini, tunaenda ili Mungu tu alete riziki yake tuendeshe familia zetu basi. Ndio mimi nasemaga mpira Tanzania tunasaidia na za kodi tu.
Sasa kwa nini hamsemi kama mnadhulumiwa jamani?
Nani? Hauwezi kusema vitu vivi, yani hiyo si mikataba yako. Sisi wenyewe taaluma zile, yani elimu ya jinsi kuingia mkataba sisi bado hatuna. Wachezaji wengi wa Tanzania. Mtu mchezaji anaenda kuongea na kiongozi anaenda yeye mwenyewe. Ni si kweli. Tunasikia kwa Cristiano Ronaldo wa meneja wake wakala wake kaenda na wakala wake akienda na mwanasheria nini. Ndio maana wenzetu wanaenda kwenye usawa ule wa mpira unaotakiwa. Lakini sisi mtu kapigwa simu ya mchezaji moja kwa moja yeye mwenyewe inakuwa sio kweli. Huwezi kufanya kazi mbili mwenyewe. Na lazima utafeli tu. Lakini tunabidi tugawe majukumu. Tuwe na wanasheria ili tufanikishe malengo yetu.
Vipi kwako wewe una mwanasheria?
Mimi ninaye, ndio maana siumbishi katika mahitaji yangu.